Karibu sana Monica, jisikie huko nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu, kama nilivyokueleza awali, ninakaa tu mtaa wa pili hapa, sio mbali sana na pale tulipokutana pale maeneo ya garden. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani, karibu sana. Na naweza nikakuchukulia kinywaji gani ambacho ungependelea labda?
We kaka jamani, nyumbani kwako pazuri, yani nilikuwa napewa tu story Jose Jose. He, sikuwahi kujua kama kwako ni pazuri hivi. Mimi mbona umeshanichanganya we kaka. Ah, kuhusu kinywaji mimi inatosha tu, maana nimetoka nyumbani nilikuwa nishakula. Kwa haina shida, tunaweza tukakaa tukaongea, tufahamiane vizuri.
Ah, usiwe mwoga binti, hata maji waogopa? Ah, ila usijali kama umeshakula hamna shida. Ah, karibu sana. Mi hapa kwangu jisikie uko nyumbani, ni sehemu tulivu sana. Yaani usijali kabisa, utakuwa na mafanikio mengi sana. Mimi ndo Jose, tajiri mtoto. Karibu tuongee. Nadhani mpango wangu unakwenda kama vile nilivyokuwa napanga. Leo naona binti kaingia kwenye 18 zangu. Yaani hapa nitaichapa na hatopata hata senti 50 hapa kwangu. Na nikimaliza nitakuwa nimetekeleza jambo ambalo lilikuwa likinisumbua kwa muda mrefu. Ah, binti, usijali, kuwa na amani. Hapa kwangu pako vizuri tu, kuna wifi, kuna nini, unaweza ukaenjoy tu, unaweza ukaona una peruzi. Eh? Kwangu pako vizuri sana.
Hata mimi nimeona ni sehemu nzuri kweli na pananukia vizuri sana. Lakini umepata wapi mali zote hizi? Ingali wewe bado ni kijana tu wa miaka 28.
Ondoa shaka Monica, mimi ni kijana mdogo lakini pia nimekuwa nikijishughulisha na biashara mbalimbali. Nimekuwa nikifanya biashara mbalimbali, biashara za mahindi, biashara za mchele wa jumla na rejareja. Kwa hiyo kupitia hizo kazi zimeweza kunipatia mimi kipato na kuweza kuona vitu vyote hivi ambavyo nimenunua hapa nyumbani. Kwa hiyo kuhusiana na hilo swala wala usijali. Na mimi pia nina bahati, kila binti ninayetembea naye anakuwa na bahati ya kuwa na utajiri na anakuwa na pesa. Kwa hiyo njia pekee ya wewe kuwa tajiri inabidi utembee na mimi, na ukitembea na mimi au ukiweza kulala na mimi, basi utaweza kuwa na uwezo wa kumiliki pesa yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni kama njia ya ufunguo, na mabinti wengi tu hapa mtaani wamefanikiwa kupitia mimi. Kwa hiyo hiyo ndo njia pekee. Mimi ni kama vile nina nyota hivi ya utajiri.
Basi sawa kama ni hivyo. Na mimi sipendi pia vijana ambao ni matapeli, yani vijana watapeli watapeli, mimi kwa kweli sipendi. Lakini pia nilikuwa nataka nikiondoka, basi walau niachie hata pesa matumizi.
Usijali, usijali. Kuhusu pesa ya matumizi nitakupatia pindi utakapokuwa unaondoka, na kuhusu mambo mengine pia tutaongea, hata usiwe na wasiwasi. Umekutana na Jose, kijana mtanashati, mambo yote yataenda sawa.
Lakini na wasiwasi bado. Vipi kuhusiana na swala la mimba? Je, ikitokea nikapata mimba itakuwaje? Na vipi kuhusiana na magonjwa haya ya zinaa ya siku hizi? Maana vijana siku hizi mmekuwa hamuaminiki. Mimi naogopa mwenzako. Mimi nilikuwa na shauri kabla ya kufanya hili tukio, kama kweli wewe una nyota, mimi nilikuwa naomba tungepima kipimo cha ukimwi, ili mimi niwe na amani kabisa. Ili niwe na amani. Ni hata nikishiriki hili tendo nitakuwa na amani sana.
Ah, ondoa shaka binti. Ah, kuhusiana na mambo ya vipimo, hayo ni mambo ya zamani. Siku hizi mambo kidigitali tu. Kwa hiyo ukiniangalia mimi jinsi nilivyo mtanashati hivi, wewe unadhani mimi naweza nikawa ni mwathirika? Mimi ni kijana anayejijali, anayejipenda. Na mimi sijawahi kuwa na magonjwa kama hayo ya HIV wala magonjwa yote ya ajabu. Mimi ni kijana ambaye ninajali sana afya yangu. Kwa hiyo kuhusiana na masuala ya ukimwi, hilo ondoa shaka, mimi sina maambukizi yoyote. Niko safi, niko vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea tu na mambo yataenda safi, hata usijali. Na pia kuhusiana na mimba, mimi mbegu zangu ni dhaifu sana, siwezi kumpatia mwanamke mimba. Kwa hiyo hata usijali kuhusiana na swala la mimba, huwezi kupata mimba. Wewe niamini mimi, kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa kama ni hivyo. Basi tufanye haraka haraka, maana mimi hapa nilipo inabidi niwahi kwenda nyumbani. Kuna watoto inabidi niende nikawaandae kesho kwa ajili ya shule.
Naweza tukafanya faster faster mimi niondoke. Lakini pia usisahau kunipatia ile pesa ambayo nilikuambia.
A few moments later.
Kama nilivyokuambia, jambo lenyewe ni dogo sana. Si unaona hajatumia hata muda mrefu sana. Na nakwambia ukitoka hapa utaenda kufanikiwa, utakuwa ni binti mwenye pesa nyingi sana. Utafungua biashara yako ya saluni na utaweza kuwalea watoto wako bila kubuguzwa na mtu yoyote. Yaani utakuwa vizuri sana. Yaani mimi nakupa kodi hiyo. Yaani mimi na nyota ya utajiri. Yaani hapo tushamaliza mchezo. Wewe waweza kwenda nyumbani ukaendelea na utaratibu mwingine, sawa?
Ah, yani hapa nimechoka kweli yani. Ah, kwa hiyo mimi nitakuwa tajiri na mimi jamani. Kwa hiyo nitafungua saluni. Sijui yani siamini. Ah, lakini vipi kuhusu ile pesa? Nikwambia uniachie hata pesa ya matumizi walau nikienda huko na mimi sionekane kama nimetoka kutumika. Uniachie hata ile pesa ya matumizi basi ambayo nilikuwa nimekuambia.
Ah, leo umeingia kwenye 18. Nani kwambia mimi nakuachia pesa? Hapa nilipo sina hata senti 50 mfukoni. Yaani mimi ukitembea na mimi ndio unapata pesa, lakini sio mimi nikupe pesa. Kwa hiyo mimi nikudanganya tu ili nikupate. Hapa nilipo sina cha hela yoyote. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani bwana. Wewe usiniletee kiwingu hapa.
Yaani mwanaume, kwa hiyo maana yake umekuja kunitumia bure tu. Nyinyi wanaume ni mbwa sana nyinyi. Kwa hiyo mimi nimepoteza utu wangu kwako bila kupata chochote. Na unajua kabisa hali ya maisha niliyokuelezea. Nateseka mimi, nahangaika na watoto. Kwa hiyo umekuja tu kuuza utu wangu bure, nimekuja kukuuzia utu wangu bure tu. Wewe mwanaume ulaaniwe sana, sikujua michezo yako. Na nitaenda kumlaumu sana shoga yangu kwa kunifanyia huu mchezo. Yaani wanaume nyinyi. Ah, ndio maana wanasema wanaume wote ni mbwa. Yaani sikujua kama mngenifanyia hivi. Lakini Mungu atanilipia tu hii. Haya bwana, wewe umeshinda. Mambo shogile Monica. Haya, nimekumisi shoga yangu, sikuoni, hatuonani. Hata kunipigia simu wewe. Au mwenzangu ushapata madolari, mapesa manoti noti 5, 10, 20, 30, tugawane shoga yangu. Wewe tumetoka mbali rafiki yangu. Ha, wewe sio kunikalia kimya hivyo. Au kuna shida gani? Eti ng'o shogile. Tena unikome wewe. Ha? Yaani wewe sio kunifanyia hivyo. Kwa hiyo uliona ndo mchezo huo wa kuweza kunitapeli mimi eh? Na kwa nini umeamua kunifanyia yote hayo shoga yangu? Tumefanya mambo mangapi? Yaani wewe wakwenda kuniuza mimi kwa Joni. Kumbe mtu mwenyewe kapuku hana lolote. Yaani labda tu awe na geto zuri lakini hana pesa hana nini. Na kama ulijua hicho kitu kwa nini usingeniambia mapema? Yaani umenikwaza sana, nimekuchukia sana shoga yangu. Sasa hapo mfano umefaidika nini na hicho ulichokifanya? Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani kitu ambacho umekifanya wewe na Joni kitakuja kurudia mara 50. Jinsi mmejifanya wajanja. Sawa, hii dunia ni ndogo, tutakutana tu nakwambia. Wewe umejikuta mjanja kwenda kuniuza mimi kwa Joni nitumike ovyo tu. Na wakati wewe ni shoga yangu toka nitoke. Ah, udugu wangu jamani. Usinifanyie hivyo shoga yangu, samahani. Mimi niliteleza tu kidogo, tamaa iliniingia shoga yangu. Nisamehe tu jamani udugu. Wakati mnaingia makubaliano na John kuhusiana na hiki ambacho mmekifanya, kuna kiasi chochote ambacho alikuwa amekuahidi mwanzoni? Ndiyo udugu, alikuwa ameniahidi kwamba kama ataweza kumsaidia hilo jambo lake, maana alikuwa akikutamani kutoka muda. Alikuwa ameniambia kwamba angenipatia kiasi cha shilingi 500,000 shoga yangu. Samahani, sikuweza kujua kama yeyote ingetokea tukaharibu urafiki wetu. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Haya, mimi ngoja niondoke zangu. Habari dokta, kwa majina naitwa Monica, ni binti ambaye natoka kwenye kijiji hapo jirani. Na hivi karibuni kuna kijana ambaye nimekutana naye mtaani, lakini na wasiwasi na afya yake. Kwa hiyo nimekuja hapa kwenye kituo cha afya ili niweze kupata vipimo na niweze kujua mustakabali wa afya yangu kama niko vizuri au nitakuwa na changamoto yoyote.
Oh, jambo jema sana. Kwa utangulizi majina yangu naitwa Dr. Alex. Ni Mimi ni mganga mfawidhi wa hii hospitali. Na ni vizuri sana nimeweza kupokea vizuri wito wako wa kuja kupima afya. Ni vijana wachache sana ambao wameunganisha mwanga wa kuweza kuja kucheki afya zao, hususan wengi wamekuwa wakikimbia, lakini kwa wewe nikutie moyo tu binti yangu. Yaani uko vizuri sana kuja kuweza kujua mustakabali wa afya yako. Kwa hiyo tutaelekea kwenye kipimo cha sindano, tutaenda kuchukua vipimo kwa ajili ya kuangalia tatizo lako la kiafya kama utakuwa changamoto yoyote, sawa?
Basi hamna shida, mi niko tayari kwa vipimo.
Majibu ya vipimo tulivyokuchukua vya damu yako tayari, lakini kabla sijakupatia majibu ningependa kufahamu, huyu kijana umekutana naye, uliweza kutumia kinga yoyote?
Hapana, sikuweza kutumia kinga yoyote kwa sababu huyo mwanaume mimi alinilaghai, alinitapeli, akanidanganya kwamba yeye yuko vizuri kiafya na pia aliniahidi kuna pesa angenipatia kwa ajili ya kufungulia saluni. Kwa hiyo sikutumia kinga yoyote.
Ngoja tuende straight kwenye point. Majibu ya awali ya kipimo ambacho tumekipima cha damu, I mean tumechukua kipimo cha HIV, inaonyesha kuwa umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia kipimo kidogo cha mkojo ambacho tumekichukua kupitia maabara pia kinaonyesha kuwa umeweza kufanikiwa kupata ujauzito. Kwa hiyo umepata vyote viwili, mimba na ujauzito. Kwa hiyo hapo ni kushauri tu, zingatia kula vyakula, mboga mboga za majani, kula matunda kwa wingi, na pia jitahidi kufanya mazoezi, utaweza kumaintain afya yako vizuri. Usijiweke kwenye stress, pia usiache kutumia dose ya ARV. Afya yako itakuwa vizuri tu.
Ah, jamani. Ah, nimekwisha mimi daktari. Yaani tamaa zimeniponza jamani. Shoga yangu ameenda kuniuza kwa mtu ambaye ameniambukiza mimi ukimwi na mwisho wa siku nimekuja kupata tena mimba nyingine. Mimi nitaenda kumweleza nini mume wangu jamani? Ah, daktari hata sijui nisemaje. Yaani hapa nimechanganyikiwa.
Mambo vipi Tausi? Natumai u mzima. Vipi waendeleaje?
Ah, niko poa tu, lakini vipi kuhusiana na yale malipo? Maana nimejitahidi kufanya ile kazi na imekamilika, lakini mpaka sasa hujaweza kunipatia pesa yoyote.
Pesa, pesa, pesa. Ni pesa gani unaozungumzia hapa? Mimi sidhani kama kuna malipo yote natakiwa nikupe. Hiyo ni kama umefanya matendo ya huruma au umetoa moyo wa shukrani kwangu. Kijana handsome kama mimi kweli. Umejifanya tu kunisaidia hapo. Fanya kama umetoa msaada tu, lakini usitegemee malipo. Sio kila kazi unaoifanya unategemea malipo. Mimi nilifanya ili niweze kumpata shoga yako Monica. Na hata wewe ukijichanganya utaingia kwenye mfumo vile vile. Mimi sina pesa yote ya kukupa. Na hata huwezi ukanishtaki kokote. Hii iwe fundisho na onyo kwa mabinti wote wenye tamaa.
Yaani wanaume. Kwa hiyo, kwa mimi nifanya kazi bure. Yaani umekuwa ndio chanzo cha kuweza kuharibu rafiki yangu kati yangu mimi na rafiki yangu Monica. Umenitumikisha kazi yako na mwisho wa siku umekuja kunidhulumu, na hata kile ambacho kidogo ningepata naambulia sifuri kweli. Haki ya nani? Yaani nitaweza hata kwenda kukuroga kwa mganga mimi. Siwezi nikakubali. Huwezi nifanyia haya yote jamani. Mimi siwezi kukubali hili.
Ha, pole bibie. Wazungumzia mambo ya waganga, mimi natokea Tanga mimi. Nimeaga kwetu. Kwa hiyo mimi na waganga kibao. Usijichanganye kwenda kwa waganga. Utapoteza pesa yako bure. Tena isitoshe hawa waganga wa Dar es Salaam, hamna kitu kabisa. Pole sana binti. Yeah, next time kuwa makini sana na vijana mjini. Watu wa shamba na wajinga kama nyinyi ndio wali wao. Haujasikia ule msemo wajinga ndio wali wao? Kwa hiyo nyinyi mmeingia kwenye mfumo. Mjipange tena.